Kujadili pamoja na kupata ufumbuzi katika changamoto zinazowakabili wafanyabiashara. Kwa hakika tunapaswa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kibali chake hiki alichotupa asubuhi ya leo. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, kipekee ni kukushukuru wewe binafsi kwa kazi kubwa unayoifanya ya kuiongoza Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, lakini pia kwa uongozi wako thabiti wa kuhakikisha yale mahusiano mema yaliyojengwa baina ya wafanyabiashara na serikali yanaimarika. Na hapa nikufikishie rasmi salamu za Mheshimiwa Waziri Dr. Ashatu Kijaji, Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara Tanzania, lakini pia pokea salamu za Katibu Mkuu wa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara Tanzania kwa maamuzi yako ya kuwaalika na kwa maamuzi yako ya kuwataka washiriki pamoja nawe, na kwa yale maamuzi ambayo umeyafanya kwamba kero ambazo zinawahusu wafanyabiashara zisipelekwe wizarani, bali wizara izipokee popote pale ambapo mijadala kama hii inafanyika. Wanakushukuru sana na wanakupongeza sana kwa moyo wako wa dhati kuwaunganisha wafanyabiashara, na muendelee kuwalea wafanyabiashara hawa, kwa sababu falsafa ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa wafanyabiashara, wizara pamoja na serikali kwa ujumla, ni lazima tuweke mazingira wezeshi. Na mazingira wezeshi kwa maana mbili. Moja, mfanya biashara afurahie kazi yake ya kufanya biashara, na serikali ijiweke mbali na mfanya biashara kwa maana ya kuto kumpa matatizo. Serikali imlee mfanya biashara, serikali imwezeshe mfanya biashara ili serikali iweze kukusanya kodi, watu waweze kupata ajira na maisha bora yaimarike. Na haya yote hayawezekani endapo wafanya biashara watakuwa na mazingira yasiyowezeshi. Kwa hiyo serikali yetu ya mkoa kwa kipekee kabisa tuwapongeze kwa jinsi mnavyowalea wafanyabiashara na kuwawekea mazingira bora ya ufanyaji biashara. Hongereni sana mkoa. Lakini pia utii wa wafanyabiashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama jana ulifanya kikao mpaka saa 5 usiku, kama wiki nzima uliletewa risala hii, kwa hakika unaowaongoza wana nidhamu kubwa sana kwako. Hongereni sana wafanyabiashara. Tumeshuhudia mara kadhaa migongano na misuguano katika jumuiya mbalimbali, lakini jumuiya ya wafanyabiashara imekuwa ni jumuiya inayopigiwa mfano, imekuwa ni jumuiya inayowaunganisha wafanyabiashara na kuwa na sauti moja juu ya yale yote ambayo yanawatatiza. Katika hili uongozi wako uliotukuka ni lazima uthaminiwe na kupongezwa sana, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ndugu wafanyabiashara, mwamvuli wenu wa jumuiya yenu, maamuzi yenu ya kukaa pamoja na kutafakari kwa pamoja baina ya wafanyabiashara, viongozi mlionao na serikali kwa upande mwingine, hili jambo ni kubwa sana. Bila kukaa pamoja, bila kuzungumza pamoja, bila kufikia muafaka na maridhiano, basi hata nyumba nyumbani itakushinda kuongoza. Uongo kweli? Na ukitaka jaribu kosana na mkeo alafu amua kuto kuzungumza naye, huo mgogoro utakuwa ni mkubwa, ni mkubwa, ni mkubwa na hautopata solution. Lakini ikifika sehemu, hebu tukae chini, kwani tatizo ni nini? Tunalitatuaje? Ni dhahiri shahiri kwamba kama kuna changamoto, changamoto itaondoka. Kama kuna tatizo, tatizo litaondoka, na mwisho wa siku mtashikana mikono Na kusafiri salama katika chombo chenu mlichokiamua nyinyi wenyewe, Jumuiya ya Wafanyabiashara wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti na Kaimu RAS, tumesikiliza risala ya wafanyabiashara ambayo imeandaliwa vizuri na mwenyekiti alipewa risala hiyo ndani ya wiki moja kuiona, na mpaka leo hii imewasilishwa kwetu. Viongozi wenzangu, tuko hapa kumwakilisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan. Alichotuagiza tusiondoke na kero. Kama kuna kero, kama kuna changamoto, ni lazima tuimalize hapo hapo. Na kama ambavyo mmeshamsikia mara kadhaa, hata yeye mwenyewe binafsi kuna siku anatuambia zege hailali. Sasa midam kuna kero 10 zimewasilishwa hapa, hizo kero lazima zimalizwe hapa hapa. Ivume Ivume, Ivume Ruvuma, ivume. Maendeleo yanapatikana kama kuna kero. Tunamalizana hapa hapa. Na kumalizana hapa lazima tumalizane katika mwongozo tuliopewa na Mheshimiwa Mwenyekiti. Mwenyekiti ametuambia zile za kisera tunaondoka nazo, lakini zile ambazo zipo za kiutendaji zitolewe maelezo, yatolewe matamko, wafanya biashara wabaki kufanya biashara, serikali ibaki kukusanya kodi, na mfanya biashara afurahie kulipa kodi. Mfanya biashara awekewe mazingira: moja, mazingira mazuri ya kufanya biashara; mbili, mazingira bora ya kuweza kulipa kodi. Unapoweka vikwazo kwenye kukusanya kodi, unapoweka vikwazo kwenye kufanya biashara, mfanya biashara ataona kulipa kodi ni adhabu, atakimbia tu, na akikimbia uchumi utadorora. Hatuko tayari, tuliopewa dhamana, tulioaminiwa na Mheshimiwa Rais, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, kuona wafanya biashara kwa namna yoyote ile wananyanyasika, wanadhalilika katika kufanya biashara zao. Tunatakiwa tuhakikishe kwa namna yoyote ile, bila kuvunja sheria, wafanyabiashara wanafurahia kufanya kazi yao ya biashara. Mwenyekiti amesema ni kupokea pesa na kurudisha chenji, lakini mwisho wa siku aende TRA alipe kodi, watoto watakwenda shule, huduma mahospitalini zitaimarika, na zaidi ya yote, ustawi wa taifa letu utaimarika.
Kwanza mimi nishukuru sana kwa kiasi fulani Ruvuma, changamoto nyingi inaonekana zimeshughulikiwa. Changamoto tulizokutana nazo ni ndogo kuliko tunavyokwenda kwenye mikoa mingine. Kwa hiyo niipongeze serikali ya mkoa na niwapongeze viongozi wa hapa. Inaonekana kwamba mnakutana mara kwa mara, mnayazungumza na mengi mmeyamaliza. Pia meneja wa TRA nikushukuru. Mimi nimeiona risala wiki moja kabla, niliambiwa nitumie. Nimeiona nikaona hamjatajwa sana, kwa sababu ukisikia kikao cha wafanyabiashara unajua ni vita ya TRA na wafanyabiashara. Lakini nilipokuja hapa, maana ya kuja mapema, tumelala Masasi tufike mapema, nilisema tukutane na viongozi kabla ya mkutano huu. Tumekutana jana kuanzia saa 11 jioni mpaka kwenye saa 5 usiku. Hakukuwa na hoja nyingi za TRA. Kwa hiyo niwashukuru sana Kwamba TRA ya hapa ni mfano kwa mikoa mingine, na kuna baadhi ya mikoa TRA na wafanyabiashara ni kama paka na chui, lakini hapa nimeona mna mwenendo mzuri. Mengi ambayo yanatajwa ni ya kisera ambayo nyinyi hamhusiki nayo, tutayabeba tutakwenda huko. Swala la kodi ya zuio, withholding tax ya rental tax ni la kisera, nyinyi mnatekeleza, tutanyanyuka nalo. Na tumewahi kuwaambia huko juu, hivi kuna mtu anaweza kumkata kodi mwenye nyumba wake? Acha hizi sisi biasharani, nyinyi huko mnakoishi unaweza kumkata baba mwenye nyumba wako kodi, na ukifanikiwa baada ya kodi hiyo kuisha, kitakachotokea bwana, umeelewa? Wanasema kweli ili gumu, si ndio bwana? Kwa hiyo nadhani litatafutiwa ufumbuzi, kwa sababu ni jambo ambalo liko wazi. Huwezi kumkata kodi mwenye nyumba, matokeo yake hiyo kodi tunalipa sisi, kwa sababu hatuwezi kumlazimisha mwenye nyumba kwa mimi ya kwangu nataka kamili. Kama utanikata haya, si ndio bwana? Shauri yako. Na tatizo kwenye biashara, unajua nyumba ya kuishi unaweza kufanya kiburi, kwa sababu kuishi hakuchagui, biashara zinachagua. Unaona sasa tuambiwe, tunaanza tuambiwe utoke mtaa fulani uende huko stendi mpya, si ndio bwana? Hakuendeki. Unaweza kutoka frame shilingi 50,000 hapo unapong'ang'ania unalipa 300,000, si ndio? Kwa sababu biashara zinachagua sehemu ya kufanyia hiyo biashara. Kwa hiyo la kisera tutahangaika nalo, lakini nikupongeze sana meneja, endelea kuwalea hivi. Ingawa kwenye kikao chetu nilichokaa na viongozi usiku kuna jambo moja lilijitokeza, lakini la elimu. Kwa hiyo nadhani elimu ya utozaji kodi kwa wale ambao hawafikii viwango vya milioni 100. Maana kufika milioni 100 kwenda juu kule wanatakiwa ufanye hesabu, si ndio bwana? Kwa lazima 20 kwenda 100 unafanya hesabu kwa hiari. Umeelewa? Lakini sio lazima. Kule mwanzo ndio ilikuwa lazima kuanzia 20. Lakini ziko namna za kuondoa hizo changamoto, kwa sababu mtu akielimishwa vizuri kodi yake anakwenda TRA kama amefanya
Biashara ya milioni 70 anakwenda TRA wakati anajua kodi yake inatozwaje. Kwa maana mkoa elimu imefika sawa sawa na watu wameelewa. Kwa afisa elimu kwa walipa kodi wa hapa ana kazi ya kufanya. Jamani, kodi isiyovuka milioni 100 hesabu zake kama hazitabadilishwa kwenye finance bill iliyopitishwa jana, tulizokuwa tunatumia miaka miwili huko nyuma. Ukiwa umefanya biashara ya milioni 90 unatoa milioni 14, kinachobaki itakuwa milioni 76. Unaipiga mara 3.5%. Jibu utakalopata unaongeza 450,000 ya ile milioni 14. Sababu kodi ya milioni 14 ni 450,000. Kinachozidi milioni 14 kodi yake ni asilimia 3.5 ya mauzo yako ya mwaka. Sawa sawa, tunaelewana? Wewe kwenda kukaa mkabageni ni hiari yako, si ndio bwana? Ukienda kama utake kubageni, mnakwenda kwenye hiyo formula ambayo kwa mtu ambaye havuki milioni 100 kodi yake haizidi milioni 3.5 kwa kutumia formula hiyo, si ndio meneja? Hakuna sababu ya kuingia malumbano. Kwa hiyo afisa elimu walipa kodi wa hapa anayo kazi ya kurudia na kurudia na kurudia mpaka hilo somo watu walielewe.